Nabi ataja mbinu nne. Kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi amewaangalia wapinzani wake Al Hilal ya nchini Sudan na kugundua sehemu nne hatari za kuwadhibiti kabla ya kuwavaa. Timu hizo zinatarajiwa kuvaana kati ya Oktoba 7 hadi 9 mwaka huu kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam katika mchezo wa hatua ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika mara baada ya kufuzu kutoka ile ya awali kwa Yanga kuwaondoa Zalan FC ya nchini Sudan Kusini, huku Al Hilal wakiwaondoa St George ya Ethiopia. Akizungumza na Champion, Nabi alisema katika mchezo huo wanatakiwa kuingia uwanjani kwa nidhamu kubwa dhidi ya Al Hilal kutokana na ubora wa wapinzani wao hao. Nabi alisema kuwa mfumo, aina ya wachezaji na kikosi kitakachowavaa Al Hilal kitatofautiana na kile alichokitumia katika mchezo wa mwisho dhidi ya Zalan FC walioshinda mabao 5-0 uwanja wa Mkapa, huku akitaja mbinu nne zitakazowapa ushindi katika mchezo huo. Na nukuu alichokizungumza. Mbinu ya kwanza ni kuhakikisha washambuliaji wangu wanakuwa imara kwa namna ya fitness ya kutosha kwa ajili ya kupambana na mabeki wakati wa Al Hilal ambao nimewaona wakicheza kwa kutumia nguvu nyingi, hivyo ni lazima niwaandae vyema ili tufuzu hatua inayofuata. Mbinu ya pili, viungo wao ni wazuri nao wanacheza kwa kutumia nguvu nyingi kwa kucheza rafu za makusudi kwa lengo la kuwaondoa mchezoni wachezaji wa timu pinzani. Nimeliona hilo, ni lazima tuwe imara katikati ili washambuliaji wapate mipira mingi ya kufunga. Mbinu ya tatu, safu yao ya ushambuliaji ni imara, lakini ninaangalia kwa mabeki niliyokuwa nao, nitaongezea mbinu zaidi ili kupunguza makosa mengi golini kwetu, ikiwemo kupunguza mipira ya adhabu ambayo huenda ikawa na madhara golini kwetu. Hivyo sitarajii kuona tukiruhusu mipira hiyo ya adhabu. Mbinu ya nne ni kuwatengenezea kisaikolojia wachezaji wangu wote, hasa katika mchezo wa marudiano tukiwa ugenini. Tumewaona wenzetu wakifanya matukio mengi ya nje ya uwanja, hivyo nitazungumza nao na kuwaambia kuwa waachane nao na badala yake wacheze mpira pekee, alisema Nasreddine Nabi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti. Kocha Msauzi aomba kazi Simba. Uongozi wa klabu ya Simba umeweka wazi bado upo katika mchakato wa kutafuta kocha mpya wa kukiongoza kikosi hiko katika michuano mbalimbali ambayo anashiriki kwa sasa, huku akiweka wazi mmoja wa makocha wakubwa barani Afrika tayari ameshatuma CV zake kwa ajili ya kuifundisha timu hiyo. Simba kwa sasa ipo chini ya kocha Juma Mgunda, ambapo inakabiliwa na mtihani mzito mbele ya wapinzani wao Primeiro de Agosto kutoka Angola, ambapo wanatakiwa kuhakikisha wanasonga mbele katika michuano hiyo na kutinga hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Chanzo cha ndani kutoka Simba kimeliambia Champion kuwa tayari baadhi ya makocha wametuma CV zao kwa ajili ya kuomba kazi ya kuifundisha timu hiyo, huku likiwemo jina la aliyekuwa kocha msaidizi mkuu wa Al Ahly Pitso Mosimane na Cavin Johnson. Na nukuu alichokizungumza: tayari kuna makocha wengi tu wameanza kutuma CV za kutaka kuifundisha Simba, na mmoja kati ya makocha wakubwa ambao wameomba nafasi hiyo ni Cavin Johnson ambaye alikuwa ni kocha msaidizi wa Al Ahly chini ya kocha Pitso Mosimane. Mchakato bado haujakamilika. Ukikamilika, nadhani uongozi watafuata taratibu zao kama wanavyofanya siku zote, kilisema chanzo hicho. Naye meneja habari na mawasiliano wa timu hiyo Ahmed Ali aliliambia Champion kuwa, na nukuu alichokizungumza: kwa sasa wanasimba wawe watulivu, timu ipo chini ya kocha Mgunda na matokeo ni kama yanavyoonekana, timu inashinda na inafanya vizuri, jambo ambalo tunashukuru kuona hivyo. Mchakato wa kocha mpya kwa sasa bado unaendelea na makocha wanaendelea kutuma CV zao kwa ajili ya kuomba nafasi za kuinoa timu kubwa hii ya Simba, na kama kutakuwa na lolote juu ya upatikanaji wa kocha mpya na mchakato unavyoendelea, basi kila kitu tutaweka hadharani, alisema msemaji huyo. Cavin Johnson ni kocha mwenye uraia wa Afrika Kusini ambaye amewahi kufundisha timu kubwa kama Platinum Stars, SuperSport United, Amazulu na Black Leopards kabla ya kuungana na Pitso Mosimane kuwa msaidizi wake ndani ya Al Ahly.
Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe ni kuambie tu kwamba bado hujachelewa kabisa. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.